Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, tunakutana tena katika kipindi chetu kipya kabisa. Kipindi kinaitwa Natamani Kujifunza. Bila shaka utakuwa nami Ridhwani Sharif ndiye ambaye nitakuwa mwongozaji wako siku ya leo, nyuma ya kamera nikiwa naye Al Habib Mwite HB. Natamani kujifunza nini leo? Leo bwana, mimi natamani sana kujifunza, kwani naona yale ambayo yanatokezea katika jamii zetu. Nikasema kwamba madhali Mwenyezi Mungu amesema tutembee katika mgongo wa ardhi ili tupate kujifunza, basi wache nami nitoke leo katika mgongo wa ardhi wa Allah tabaraka wa taala ili nipate kujifunza. Ninachotaka kujifunza ni hiki: kwa nini vijana wengi wamekuwa wakijaa sana katika viwanja vya mipira kwa takriban dakika zisizopungua 90, lakini vijana hao hao imekuwa ni shughuli pevu sana kuwakuta misikitini wakijaa ama wakihudhuria vyema misikitini, wakati ambapo misikitini ni takriban dakika 10 tu za kutekeleza ibada alau zile za fardhi. Natamani kujifunza hivi nini kikifanyika kinaweza kupelekea vijana hawa wakaingia wengi ama wakahudhuria vyema katika nyumba za ibada. Nazungumzia misikiti mbalimbali katika utekelezaji wa ibada alau japo zile za fardhi tu. Nini kikifanyika? Una nafasi ya kuweza kuniandikia kupitia comment section hapo chini kwamba je, mawazo yako wewe unahisi ni yepi? Nini kikifanyika kinaweza kupelekea vijana hawa kuwa wengi katika nyumba za ibada? Mmoja aliwahi kusema, japo alikuwa katika hali ya maskhara hivi, tuweke wifi misikitini. Wewe unahisi liko sawa hili? Hebu tuwe pamoja tukatazame majibu kutoka mtaani, lakini nawe pia nasubiri majibu yako kupitia comment section hapo chini. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Bi khairi walillahi.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Sheikh Mbaruk Ali Abdallah.
Vipi shekhe, zinapatikana swala tano?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Zinapatikana, lakini Mungu hapendi hivi.
Zinapatikana. Kabisa, unajua tena sasa vijana sometime
Kwa hiyo Mungu hapendi bwana hivi.
Tutajikaribisha inshallah. Ni kitu kimoja tu cha kukaribisha basi inshallah takaa sawa.
Mimi leo bwana natamani kujifunza, na leo nikasema kwamba madhali natamani kujifunza, wacha nitoke. Mwenyezi Mungu anasema tembeeni katika mgongo wa ardhi ili mpate kujifunza. Na mimi nimesema bwana, madhali natamani kujifunza, sitamani nipo ndani. Kwenye viwanja vya mipira mara nyingi zinaanza dakika 90, 120 na wakati mwingine na kuendelea. Kwa mabonanza yale inawezekana hata siku nzima. Lakini vijana asilimia kubwa ndio ambao wanapatikana katika maeneo hayo. Ndani ya dakika 90 utakuta kwamba watu wametulia wala habari hawana. Lakini dakika 5 tu misikitini, misikiti haijai kama vinavyojaa viwanja vya mpira. Hivi nini kifanyike ili vijana wengi na tujae misikitini kuliko tunavyojaa kwenye viwanja vya mpira?
Shekhe, kwa mchango wangu mimi naona kwamba tusichoke. Unajua ukumbusho ni kitu muhimu sana, ushafahamu eh? Mashekhe waendelee kama kawaida ile kupita mitaani kuona vikundi vya vijana vimekaa, wakaja wakawapa mawaidha hata kama wanadharaulika, lakini tusichoke ili tuweke yakini katika mioyo yetu, na insha Allah Allah atasaidia juu ya hilo.
Nikushukuru sana.
Asante sana Shekhe.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh wangu unaitwa nani bwana?
Naitwa Omar Uthman Muhammad.
Sheikh wangu bwana, mimi natamani kujifunza na nimetamani kujifunza siku ya leo kwa swali langu moja tu. Ndani ya dakika 90 vijana wengi wanakuwepo katika mpira, tena wametulia, wameshwarika sana, lakini misikitini dakika 5 mpaka 10 inakuwa mtihani mzito sana. Hivi wewe unahisi nini kikifanyika kinaweza kupelekea vijana wakajaa misikitini kama au kuliko wanavyojaa katika viwanja vya mipira, disco na kadhalika?
Cha kufanyika hapo, kwanza afuate hapo wanapoangalia mpira, wapewe darsa kama jamani, ibada ndo kila kitu, kitu cha mwanzo hicho. Cha yani ukifika ule muda wa swala wazime, kama naangalia TV wazime TV, wafanye ile ibada, baadaye waendeleze mambo yao ya dunia.
Nikushukuru sana lakhi.
Asante.
Sheikh wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako bwana?
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda uzuri hapa?
Anashukuru Mungu.
Usajili laini nini kila kitu eh?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Alhamdulillah. Sheikh wangu, swali langu nafikiri umelisikia. Dakika 5 watu kuingia msikitini na kuwa tatizo, wakati dakika 90 watu wanakuwepo katika viwanja vya mipira. Mawazo yako? Mimi leo nimetamani kujifunza, lakini nikasema bwana hapana, hebu nijifunze. Mwana Mwenyezi Mungu anasema kwamba tembeeni katika mgongo wa ardhi ili mpate kufanya nini?
Kujifunza. Na mimi nimesema bwana, leo natembea katika mgongo wa ardhi maeneo haya ya Mwanakwerekwe, sio maeneo gani yanaitwa haya, nipate kujifunza hivi nini tukikifanya ama nini kikifanyika katika misikiti vijana wengi wataingia misikitini.
Kwa mtazamo wangu ninavyohisi mimi, ni kijana mwenyewe ndo anayepaswa kupewa hizi lawama. Kwa nini aweze kukaa dakika 90 kwenye mpira?
Sasa mimi sitaki lawama tumpelekee nani, nini turekebishe, kwa sababu ndo lishatokezea, sababu tumeambiwa sisi umma bora Sheikh.
Mtazamo wangu sasa, mtazamo wangu jua hilo, mtazamo wangu ni kuweza kufikishwa dawa kwa vijana
Kwa njia gani?
misikitini moja, kupitia kwenye hizi mass media, hizi vyombo vya habari, kwa sababu zaidi siku hizi vijana wanatumia WhatsApp na clip nyingine zaidi, zikifikishwa mle katika yale magrupu ambao watu wanajiunga inapendeza, kwa sababu zaidi manake ni nafsi. Kwa hiyo kijana anaposhindwa kuhimili nafsi yake ndio atapelekea yote, sio kwenye mpira tu, na hata mengineyo kupoteza muda wake anaweza kufanya.
Kwa hiyo manake zitumike vizuri mass media.
Ya, katika kufikisha habari nzuri kwa wale vijana, mada ambazo zitawashawishi wao waweze kugundua kumbe kuna na dini badala ulimwengu tu. Nadhani ikifanyika hivyo inaweza ikatoa hamasa kwa vijana kuweza kuingia na msikitini pia.
Shukrani sana lakhi. Sheikh wangu, asalamu alaykum.
Salam.
Habari yako?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Ridhwani, sio naitwa nani?
Mimi naitwa Abdullahi Abdalla Masudi Haji.
Sheikh wangu, ibada ya swala inapatikana nafikiri.
Anapatikana inshallah.
Hivi unahisi kwamba kule msikitini nini kikifanyika vijana wengi wataweza kuingia misikitini?
Ifanyike fikra tukutembeleana, tupeane fikra.
Kama vipi yani?
Yaani tuende katika watu waliokuwa hawana mambo wala kwenda msikitini, tunaenda kuwapa fikra, maana kama muda wa swala umefika, waache mambo yao basi kwa tukafanya ibada ya swala.
Unalifanya ile lakini?
Aha. Aha.
Mwenyezi Mungu atuzidishie inshallah.
Inshallah, amin amin.
Inshallah. Asante sana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wangu unaitwa nani bwana?
Naitwa Mwinyi Hassan Suleiman al-Maruf Mwarabu wa Kusini.
Mwarabu wa Kusini.
Naam.
Sheikh wangu, vijana wengi wamekuwa wakijaa katika viwanja vya mipira dakika 90, 120 na kadhalika, lakini tumekuwa tukishuhudia vijana wachache sana misikitini. Mwarabu wa Kusini, hebu tusaidie wewe kwa mawazo yako, unafikiri nini kikifanyika kinaweza kufanya vijana wengi wakaingia misikitini kwa asilimia kubwa kama wanavyoingia ama kuliko wanavyoingia katika viwanja vya mipira na viwanja vingine mbalimbali?
Kwanza la mwanzo ninachoona mimi, jambo liloteka ulimwengu sasa hivi kubwa ni habari hizi za vichekesho vichekesho hivi. Kwa hiyo sasa ichukuliwe design fulani hivi ya vichekesho, lakini vichekesho vile vinatoa mwongozo wa kuwapeleka watu katika misikiti.
Vichukuliwe lakini vitengenezwe katika namna fulani ya kuwapeleka watu katika misikiti.
Ehe, katika misikiti.
Hili lilikuwa wazo lako.
Ehe.
Nikushukuru sana Alhabib.
Haya, shukran.
Shukran, jazakallah khair.
Wa anta kadhalika.
Naam, mtazamaji, bila shaka kama tulivyoweza kusikia baadhi ya maoni kutoka kwa baadhi ya vijana wenzetu ambao nimekutana nao mtaani siku ya leo, lakini bado natamani sana kuendelea kujifunza hivi nini kikifanyika vijana watakuwa ni wenye kujaa misikitini kuliko wanavyojaa katika viwanja vya mipira. Manake dakika 5 tu msikitini basi inakuwa ni shughuli kubwa ama inakuwa ni mtihani mzito kwa vijana wa sasa. Lakini dakika 90 na zaidi ya 90 hupatikana katika viwanja vya mipira. Hebu na wewe niandikie comment yako kupitia comment section hapo chini kwamba nini kikifanyika kinaweza kuchangia vijana wengi kuingia msikitini kwa wingi kama ambavyo wanaingia katika viwanja vya mipira au kuliko vile wanavyoingia katika viwanja vya mipira. Sina la ziada, tukutane tena katika kipindi kinachofuata. NatamaniKujifunza. Je, katika kipindi kinachokuja nitakuwa natamani nini kujifunza? Langu jina naitwa Ridhwani Sharif. Tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Nyuma ya kamera anaitwa HB.